Lakini pia mfanye negotiation hii hii kwenye Tanzanite. Mpange mapema, muanze haraka. Hakuna kulala, zege hailali. Zege hailali. Lazima twende kwa spidi hii hii. Ili almasi nayo muingie kwenye negotiation to discuss now on the win-win situation ili tuweze kupata faida. Tanzanite nayo hivyo hivyo. Muwaite hao wajamaa wa Tanzanite muje mdiscuss nao katika spirit hii hii. Atakayekataa na kuacha aondoke moja kwa moja, tuachie dhahabu nani Tanzanite yetu na almasi zetu. Ambaye hatataka kuja kunegotiate na sisi tumepewa hii zawadi na Mwenyezi Mungu, atupishe. Tutafanya hivyo hivyo kwenye madini mengine yote. Na ninyi mmeshaonyesha njia. Ndugu zangu, mimi leo nina furaha katika kuelewa kwamba kuna mambo yalikuwepo ya fedha ambazo zilikuwa zikipotea, na hasa kwa sababu wamefanya biashara hii kwa miaka mingi. Umesema miaka 16. Kama alivyozungumza Professor Thompson na kama ulivyozungumza wewe waziri, kuna dispute mbalimbali ambazo zinatakiwa zipate clearance. Ninakubaliana na ninyi mlivyokubaliana kuform katimu kadogo wakati kampuni ikiendelea, lakini panakuwepo na katimu kadogo ka kuanza kupitia yale yote madai ambayo yana disputes kwa ajili ya kuelewana between the two sides. Na yale mazungumzo yatakuwa on partnership kwa sababu we are shareholders. And the shareholders, they normally talk the same language with the drinks, coffee and so on. Kwa sababu we are now shareholders. Na hili limenifurahisha. Barrick Gold Corporations, they have decided to put aside. Na hii ni kwa ajili ya kuappreciate kwamba we are now moving to the best direction. Kuput aside 300 million USA dollar ambazo kwa hesabu ya haraka haraka ni bilioni 700 hivi ambazo zitatolewa. Nataka hizi hela wazilipe haraka kwa sababu ninazihitaji. Walipe haraka tuweze kuzitumia kwenye shughuli nyingine, kwa sababu tuna kazi nyingi za kufanya. Tuna Stiegler's Gorge, tunajenga reli ambayo itakuwa inasaidia hata kusafirisha watu wake wanaofanya kazi kwenye migodi. Tunajenga barabara, tuna madawa ya hospitalini na kadhalika. Kwa hiyo hizi bilioni 700 tuzipate haraka, lakini na mimi nataka kuhakikishia sasa Barrick ni ndugu zetu, na niwaombe Barrick, wao ndio wenye share ya 64%. You are the majority share, 64%. Kwa hiyo wherever we talk about Barrick Corporation, Barrick Gold Corporations, we mean you. Don't allow any interference with the other who have just minimal share. Some of them, they have negligible shares. You can discuss with them there. Talk with them there. We are not even supposed to know what you are talking. We only know Barrick. You can extend the shares because you have 50% share dividend at the end. You can have even more than 50 shareholders, even 100, some of them with 0.0% share. But the government of Tanzania from now onwards will deal directly as we have been dealing with you, Barrick.
We trust Barrick. Don't bring any intermingles during our discussions. We have reached a stage which is very important for the development of the two partners. Tanzania is rich on minerals and gemstones, gases, everything. You can mention about diamonds, gold, graphite, helium, methane, ethane, traces of petrol, zinc, cobalt, nickel, tin. You can mention as many as possible. We need these minerals to benefit, to help our poor, poor people so that they can move forward as far as development is concerned. Kwa hiyo Barrick, you are a true partner. And you are here to stay. Please note that. Na kwa Watanzania, mtoe ushirikiano kwa sasa kwa Barrick. Na tutaanza pia kudiscuss na wachimbaji wengine wa dhahabu. Nao hivyo hivyo muwaite. Asiyetaka aondoke. Anayetaka, hii ndiyo standard. Haiwezi Tanzania likawa shamba la bibi kila siku na tukaendelea kumwangalia bibi na wenye shamba wakiendelea kuvuna. Ni lazima twende kwa mwelekeo huu, na niwaombe Watanzania katika masuala haya ya msingi tushikamane. Hawa watakaopata employment kwenye migodi hii wala si watoto wangu. Hizi bilioni 700 tutakazozipata zitaenda kunufaisha Watanzania wote. Tunapofika katika masuala ya maslahi ya nchi, niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, tusiwe wepesi wa kuropoka. Serikali hii iko kwa ajili ya wananchi. Serikali hii inasimamia badala ya wananchi maskini wanaonyanyasika kule vijijini. Haiwezekani tukawa na madini kama haya halafu wananchi wanaozunguka migodi hiyo ni maskini wa kutupwa. Ni lazima serikali tusimame na ni lazima Watanzania wote tusimame. Narudia tena, leo ni siku yangu ya furaha, ingawaje pia hata leo ilikuwa kazi ngumu, kwa sababu tumekaa hapa kuanzia saa 3, tuko kwenye negotiation tena ya aina yake, lakini at least we have reached to the stage ambayo tunamshukuru Mungu na tunawashukuru wote mliohusika. Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yako ninawashukuru sana, timu yote ya kwanza na ya pili, na nawashukuru wote na vyombo vya dola vilivyosaidia katika swala hili kufika mahali pake. Vipo vyombo ambavyo vimefanya kazi kubwa, saa nyingine huwa hatuvisifu, na saa nyingine Watanzania huwa tuko wepesi kutoa lawama bila kujua ukweli. Lakini namshukuru sana Barrick Gold Corporations ikiongozwa na Professor John Thornton pamoja na ujumbe wake. Fikisha salamu kwa timu yote ya watu kati ya 25 na 30 ambayo ilihusika katika negotiation. Waambie Tanzania we are ready. Tanzania tuko tayari kwa mashirikiano yote. Na hili ambalo tumekubaliana nalo hapa sasa mliweke in documentation vizuri, lianze kufanya kazi. Na hili na uhakika litaenda vizuri kwa sababu we are now partners, tutaenda vizuri. Na leo I can see the face of Richard is at least Showing that something had happened which is in the positive way. Na watu wangu wote waliohusika, profesa ukiwaongoza, inaonyesha kwamba something good had happened. Ninawashukuru sana, shukrani sana. Thank you very much. God bless Tanzania. God bless Barrick kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania wote, hasa maskini. Asanteni sana, nawashukuru sana.
Asante sana. Asante sana. Tena makofi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais na ndugu viongozi wote tulioko humu ndani, tunashukuru sana kwa tukio hili, na mara baada ya kukamilika kwa ratiba ya humu ndani, Mheshimiwa Rais anawakaribisha wote mliopo hapa kwa ajili ya kupata vinywaji na viburudisho hapo nje, na baada ya hapo tutakuwa na picha za pamoja. Napata ushauri hapa kwamba tuanze kwanza na picha, alafu baadaye tutafuata vinywaji. Kwa hiyo naomba wote sasa twende pale nje, hasa timu zile zilizohusika kwenye majadiliano kwa ajili ya kupata picha za kumbukumbu. Karibuni sana.